Tunapata uhai ndani ya Yesu Kristo. Kwenye somo la tatu, somo la Injili, Yesu Kristo anawaalika mitume wake ambao ni mimi na wewe kwa siku ya leo, ili kufuata njia iliyo ya ukweli, njia iendayo kwa Baba. Mitume wameishi na Yesu Kristo kwa siku nyingi kabla ya kufa kwake na hata baada ya kufa kwake wako pamoja na yeye, lakini hawajatambua ya kwamba Yesu yumo ndani ya Baba. Yaani ina maana Yesu ni mwana na ana ushirikiano na Baba, the divinity of Christ. Yesu na Mungu wako kitu kimoja. Na kama tumepata ukombozi, ilikuwa ni mpango wa Mwenyezi Mungu ya kwamba atatukomboa kupitia mwanaye Yesu Kristo ili aweze kuondoa madhabahu yote na maagano yote ambayo tuliyafanya, ili Kristo mwenyewe awe sasa agano la milele na agano ambalo linazidi maagano mengine yote. Leo hii kwenye kanisa, kwenye vijiji vyetu, kwenye jumuiya zetu na kwenye jamii kwa ujumla, watu wengi tumekosa kutambua nafasi ya Yesu Kristo katika ukombozi wetu. Tumekosa kutambua nafasi ya Mungu kwenye ukombozi wetu. Ni kwa sababu hatutambui ya kwamba nguvu alizo nazo Yesu Kristo ni sawasawa na zile ambazo ako nazo Mungu Mwenyezi. Na hatuwezi fikia kwa Mungu pasipo kupitia kwa Yesu Kristo. Na ndiyo maana Kanisa Katoliki, mama yetu, kwa njia yake ya sala anatuelekeza wazi kuona jinsi Mungu anavyokomboa wanadamu. Ukisikiza sala zetu asikia kwamba tunamalizia vizuri kwa njia ya Kristo mwanao anaishi na kutawala nawe. Nani huyo? Anaishi na kutawala na Mungu katika umoja wa Roho Mtakatifu daima na milele. Ina maana ukiwa ndani ya Yesu umo ndani ya Mungu. Ina maana ukiwa ndani ya Yesu Kristo umo ndani ya Roho Mtakatifu. Hamna ukombozi pasipo hizi nafsi tatu. Na ndio kwenye hilo somo la tatu, somo la Injili, Yesu anaambia Filipo ya kwamba umeishi na mimi na hujajua njia. Kwa namna nyingine vile vile tunaweza shukuru Filipo. Filipo anasema basi tuonyeshe njia iendayo kwa Baba. Ina maana mwanadamu anasahau. Japokuwa Yesu aliwafunza, walisahau. Na ndiyo maana kwenye kusahau kwao anawakumbusha. Na sisi siku baada ya siku huwa tunasahau wito wetu kama Wakristo. Tunasahau wito wetu kama watawa, wito wetu kama mapadri, wito wetu kama wanafamilia. Wito wetu ni kutafuta uzima wa milele, na uzima ule wa milele tunaupata kwa njia ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na huyo Yesu tunamtambua kwa namna gani? Tutamtambua Yesu kupitia neno lake. Neno la Mungu ni kweli na ni hai. Ndugu zangu, tukitaka kuishi maisha mema, tukitaka kupata uzima wa milele, basi tudumu katika neno la Mwenyezi Mungu. Tulisome neno, tulitafakari na tuliishi, kwa sababu kusoma neno ni jambo moja, kulitafakari ni jambo la pili, lakini kulidumisha ni muhimu zaidi, kwa sababu linapodumu kwenye mawazo yetu, kwenye mioyo yetu, inatuongoza kufikia uzima wa milele kupitia Yesu Kristo. Basi leo hii tumwombe Mungu Mwenyezi ili atujalie neema ya kipekee ya kutambua Yesu katika neno lake na kupata njia iliyo ya haki. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.